Na muhali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa simulizi ya utamu wa penzi la mama mkwe. Hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi hii nzuri ya utamu wa penzi la mama mkwe. Langu jina ni Mr. A Romantic. Karibu uungane nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Ikiwa mwanao hajafika mbali, embo achana naye, kashaondoka. Alinishusha boksa yangu kwa haraka zaidi na kuanza kuibugia koni yangu ambayo ilikuwa imelala, kwani nimefanya mechi nyingi za ugenini na leo ilikuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Basi nilimwambia tusogee sebuleni, na tulipofika nikiwa nami nimeshaanza kudata kwa kulishika wowowo la mama mkwe huku tukisindikizana kwa denda. Ndipo nikasikia sauti ya bodaboda ilikuwa imesimama karibu na mlango. Mama, mama, naam. Kumbe alikuwa mke wangu. Ndipo nikatoka mbio na kuelekea chumbani. Naomba kadi ya mtoto, nimesahau. Ipo kwenye meza hapo, hiyo meza ndogo hapo sebuleni. Mama mkwe akiwa amevaa kanga moja alitoka na kwenda kuichukua kadi, kisha akampelekea moja kwa moja binti yake. Na alipofika mke wangu alimuuliza, huyo baba Oswald bado yupo? Ndo anajiandaa. Aha, haya, mwambie afanye haraka basi tumpe lift. Nilijiandaa chap chapu na kutoka. Mama mkwe alionekana kuchukizwa mno tena sana, lakini nilipotoka ndipo nikatoka nje na kupanda bodaboda pamoja na mke wangu. Tukiwa tunaenda, mke wangu alisema, tabia ya mama leo sijaipenda. Anakaaje na mkwewe akiwa amevaa kanga moja? Ah, mke wangu, kuwa na adabu. Huyo unayemuongelea ndiye aliyekuleta duniani, yaani ni mama yako mzazi. Aliguna na kunyamaza kimya. Na hapo ndipo nikaanza kuhisi kitu. Huenda ameanza kujua au anafahamu. Mbona maswali yake ni ya mtego? Nilijisemea kimoyomoyo. Nilishtuka kwa kweli. Basi nilifika kituo ambacho nilikuwa nashuka na kuelekea kwenye mihangaiko yangu. Jioni nilirudi zangu nyumbani nikiwa na uchovu mkubwa uliosababishwa na mambo mengi. Chakula kilitengwa na kila mtu aliwekewa kwenye sahani yake, na tulipoanza kula niliona kama sura ya mama mkwe ikiwa kama imebadilika. Nilishtuka kidogo, kwani sikuzoea kumuona sura ile, na kama alikuwa anajikunja kunja uso kiasi kwamba kama mtu aliyekuwa akiumwa. Basi ghafla mama mkwe akatapika pale pale kidogo na kukimbilia nje. Hapo kichwa changu sikutaka kujiuliza lolote lile, nilijipa majibu moja kwa moja, mama mkwe atakuwa na mimba yangu. Ndipo tulipotoka nje na kumuuliza, najisikia vibaya. Pole mama, twende hospitali. No, usijali, tusubiri mpaka kesho ndipo tutajua. Usiku ulipita, kisha kukapambazuka, na hapo ndipo mama mkwe Asubuhi akadai anataka kwenda kurudi nyumbani kwake. Mama, mbona ghafla? Amna bana, wewe umeshakuwa sawa, wacha na mimi nikapaangalie kwangu. Kuna mifugo, hilo unalijua, lakini pia kuna mambo mengi ambayo nayasimamia. Ni lazima niende nikayaangalie mambo yangu. Ah, imekuwa ghafla sana. Lakini tafadhali mama, naomba uende kesho. Nilizungumza kisha nikatoka. Sawa, nimewaelewa, na kuelekea ofisini. Nilipofika kibaruni kwangu, kitu cha kwanza ilikuwa ni kumtafuta mama mkwe. Hivi mama, una mimba? Bila shaka una mimba yangu, au shida ni nini? Ah, tulia bana, nikifika kwangu nitaenda kupima, ila ukija leo njoo na parachichi, alafu nifichie udongo kidogo. Nikajua tayari nishaharibu. Baada ya kurudi nyumbani kwangu, nilimpatia vitu vyake tena kisirisiri, naye alijiandaa. Kisha kesho yake asubuhi nilimsindikiza huku akiwa analalamika kwa kuhitaji tuwe pamoja. Ndipo mama mkwe akaniambia, hapa leo huendi kazini, nami nitaenda kupanda gari saa 7 mchana. Hivyo nahitaji kwanza penzi lako, alafu ndo uondoke na mimi niondoke. Mama, mimi siko vizuri, sina kitu chochote kile, hela sio tatizo, twende. Tulichukua bajaji mpaka Modern Hoteli, na tulipofika tuliingia ndani tayari kwa kuweza kupumzika. Ilikuwa yapata majira ya saa 2 asubuhi. Jamani jamani, mama mkwe alikuwa na baraa. Aliambia, nataka tuagane ili lolote litakalotokea basi naliwe. Unamaanisha nini? Utanielewa tu. Twende tukaoge kwanza. Ndipo tukaelekea moja kwa moja chooni, tukaanza kuoga. Ndipo bomba la mvua lilifunguliwa, maji yakaanza kutiririka taratibu. Akanisogelea kwa ukaribu mama mkwe, nami nikawa nimemweka kifuani kwangu, mikono yangu ikiwa imeshika wowowo lake. Na hapo nilisikia sauti ikitoka ya huzuni iliyokuwa na hisia kali. Mpenzi, sasa muda umefika wa kuwa mbali na wewe, na ni hakuna namna, kwani mimi mwenyewe sikutegemea. Huba zito la penzi lako limeingia ndani ya moyo wangu, nami kuchomoka hakika sitamani, kwani kila iitwapo leo moyoni mwangu unazidi kufurahia penzi lako. Daima siwezi kukusahau, kwani nimejikuta nikitamani kupata mtoto kutoka kwenye kiuno chako, ili iwe kama kumbukumbu katika maisha yangu. Sikuwahi kupata penzi kama hili ambalo unanipa. Haijalishi ni kwa namna gani, itafahamika mbele. Najua na nakili nimekosea sana na nimemkosea binti yangu, ila kwa sasa hakuna namna. Naomba utambue na ya kwamba nakupenda, ila mipaka nitaiweka, na kama itatokea nikiwa na mimba, sitaogopa chochote, na mtoto nitampatia jina lako, maana huenda hii ndio mimba yangu ya mwisho. Sitoweza kuweza kupata tena mtoto.
Ndipo nilihema huku nikiwa nimemkumbatia mama mkwe. Maneno yaliingia haswa kichwani mwangu, nami nikamwambia ya kwamba wewe si mwenye makosa, wa kulaumiwa ni mimi. Nilianza kukutamani. Kiukweli nilianza kuvurugwa na wewe toka siku ya kwanza nilipokuona mama mkwe, na tamaa ambayo niliyokuwa nayo kwa sasa imebadilika. Kiukweli kwa sasa najikuta nakupenda kweli, na mimi nipo tayari kwa lolote. Basi tulianza kuchezeana, kisha mama mkwe akawa na utaka. Siku ile tulifunga magoli mno, yani magoli mengi, mechi zilikuwa nyingi. Ndipo aliponipa kila kitu na kuruhusu chochote nimfanyie kwenye mwili wake. Nilihakikisha nampa penzi zito tena barabara. Hatimaye nilimsindikiza mpaka Mbezi baada ya kumaliza mechi yetu na kuagana. Baada ya miezi kama 5 nikiwa nyumbani na mke wangu, simu yangu ilikuwa imeingia SMS, na mke wangu yeye ndiye aliyekuwa na simu yangu, alikuwa akiichezea. Ndipo mama mkwe alituma SMS iliyokuwa ikisema, mpenzi, kwa sasa nina mimba ya miezi 7. Usijali kuhusu mimi, endelea kuishi na mwanangu na usije ukathubutu kumwambia chochote kile mtoto wangu. Naomba mwanangu abaki akiwa salama, ila tambua hii ni damu yako na hilo unalifahamu, na uzuri hukukataa. Basi kwenye kitabu changu cha kumbukumbu, wewe ndiye mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda na sitochoka kukupenda, ila nawapa muda wewe na binti yangu muzidi kuishi salama. Na hapo ghafla nikaona mke wangu amesimama, kisha anatetemeka mno na kudondoka chini. Akawa alionekana kama mtu aliyepoteza fahamu. Na nilipoangalia simu nilijuta. Ndipo nilipochukua usafiri na kumkimbiza hospitali mkuku mkuku, na alipofika mke wangu akawa amepoteza maisha kutokana na presha aliyokuwa nayo na mshtuko mkubwa aliyoupata. Baada ya mama mkwe kupokea taarifa zile zilizokuwa na maumivu mazito ya mtoto wake kupotea, nilikuwa nimebaki na mwanangu tu Oswald. Ilikuwa huzuni mno kwa mama mkwe, naye akashindwa kuvumilia, akadondoka chini kisha na kupelekwa hospitali. Ilionyesha dalili mbaya kwake, hivyo ikapaswa afanyiwe operesheni, kwani mtoto alitakiwa kutoka. Baada ya operesheni, mama mkwe akawa amepoteza maisha, akamwacha mtoto ambaye alikuwa na jinsia ya kike. Huu ni mwisho wa simulizi hii ya Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Tumejifunza mengi, lakini mwisho tumeona kilichomkuta kijana mwenzetu. Chunga usiwe mzembe na usiwe limbukeni wa mapenzi. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu na vipindi vinavyoendelea. Simulizi inayoendelea kwa sasa ni Penzi Kitovu cha Uzembe, na simulizi ya alimtoa bikira binti yake bila kutegemea. Usikose katika miendelezo ya simulizi hizo, bila kusahau simulizi ya Falme ya Maajabu. Asante na kwaheri.